Habari yako kijana?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Sijambo.
Mimi naitwa Babu. Samani, nimekutana na binti amevaa, wenyewe anasema dera sijui la njano afu ina usi weusi, huku amebeba kapu.
Hapana. Kwani kuna tatizo?
Kuna binti mmoja anamtafuta. Binti anaitwa Kidala, sijui unamfahamu?
Kidala. Hey. Kwanza umejuana naye vipi huyo? Huyo dada hapa mtaani tunamjua. Hafai.
Samani lakini. Na kwa hiyo unamfahamu hata anapoishi?
Anapoishi mimi sipajui. Ila hapa mtaani tunamjua.
Sawa, haina shida.
Wewe Kidala, wewe una nini wewe? Yaani inawezaje unakimbia mbio unaniacha mimi ndani kwako mwenyewe alafu unakimbia hivyo? Sasa mimi nijue nini lakini? Shoga yangu. Wewe acha. Nimekukuta kitu gani wakati tulikuwa wote mle ndani? Mimi sijaona cha ajabu unakimbia mbio hivyo. Hivi mimi nifikiriaje? Shoga yangu. Hujui ya leo nikuta. Sasa nimekukuta nini wakati tulikuwa wote? Yaani
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndio nyumbani kwangu. Na naishi mimi mwenyewe peke yangu tu.
Na kama mwenyewe, kwa hiyo usafi unafanyaga mwenyewe?
Mara nyingine, lakini nategemea siku za mbele huko, japo siku moja moja utakuwa unakuja kufanya usafi siku moja moja. Kwa hiyo kuwa huru.
Kwanza ngoja kwanza. Taratibu. Kwanza nanilia ipo.
Hilo sio tatizo kwangu. Hivi mtu mzima kama mimi nataka ndogo ndogo kama wewe, hivi nakosaje pesa?
Sawa. Hayo ndo maneno. Sasa hapa cha kufanya kwenye ile hela tulioongea, ungefanya ungenipa kwanza 20,000 nikaifunga hapa kwenye mtoto wako.
Sikia nikwambie, nakupa hela yako yote keshi chumbani kabla hatujafanya kitu chochote. Cha kwanza nakukabidhi pesa yako tasi,
Ila tusije tukaingia ndani nikatoka ukanisumbua. Hey, babu. Hey, watakuelezea huko mtaani.
na ninaitwa Babu kwa sababu ya pesa, natumia pesa kwa kutoa shaka.
Sawa.
Sogea hapa. Naamini leo nitaenjoy sana.
Kuenjoy inategemea na hela yako. Basi basi basi.
Dawa. Mtoto dogo wa umbo, lakini kwenye mambo mkubwa wewe.
Mtu mzee mzima kama mimi ukanitoa jasho kama mziki sio wa kawaida.
Kawaida yangu.
Lakini leo nimeenjoy. Sijawahi kupata raha kama raha za leo. Kidala mambo unayaweza. Sasa nisikucheleweshe sana, acha mimi nikaoge afu nikutoe.
Hapo hapo. Unakumbuka tuliongea nini sebuleni?
Mimi.
Iko wapi?
Kidala, kwa jasho hili ulonitoa nakupa mara hizi ya pale tuliongea.
Nenda nakusubiri.
Wanakuita kicheche, zamu ya nani? Usaunase, shika tuondoke hata kwa kiepe. Wanakuita nguruka wakulumagia, unaidhalilisha familia. Kidala, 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 utakufa peke yako Kidala. Ichuno binu binu Kidala, peku peku bila ndala Kidala, badilika badilika Kidala, dunia tunapita Kidala, yakikukuta utajuta Kidala, dunia tunapita Kidala.
Yaani hata sijui nitafanyaje. Hebu nishauri hata nifanyaje? Yaani sielewi hapa nimevurugwa.
Lakini Kidala, kila siku nakwambia acha kutembea na vijibabu. Kidala utakufa vibaya. Haya, wewe kunyenda kunyanyua mkapo huku unaenda kunyanyua mkapo kwa wewe mbabu wa watu. Sasa nisikilize kwa makini. Naomba uende ukamuombe msamaha yule babu. Sasa ndo utulie unengeneke. Sijui hilo duda yako ndio utaenda kulitoaje. Kimya. Hebu kwanza tuondoke.
Kwa hiyo mwaka huu mama umelima tena kule kule juu kwa Mzee Ndezi?
Nimelima kule kule mwanangu.
We.
Na mwaka huu nimevuna sana mbaazi.
Acha.
Nimevuna mbaazi, kunde.
Ay, basi mimi nikajua kabisa kwa sababu mwaka jana ulikosa mavuno. Nikajua mwaka huu tena hautolima.
Hapana, nimelima mwanangu.
Hey. Basi vizuri, manake mimi
Mwanangu, huyu sio kibuna.
Nani huyo ananiita mimi jina langu la utotoni? Nani?
utaanguka sasa. Mke wangu unafanya nini?
Niache. Niache bwana, nenda mwenyewe.
Mbele za mama kweli unalewa hivi eh?
Subhanallah. Alhamdulillah.
Kanyala. Kanyala.
Nani?
Kidala.
Ah, mwanamke vipi?
Safi.
Niambie.
Safi vipi?
Poa, mbona asubuhi asubuhi hivi?
Mimi nimetoka huko nyumbani. Kuna sehemu natakiwa kwenda, sina nauli. Kwa hiyo nimekuja unipe hata 5,000.
Yaani mimi nikupe 5,000. Kwa mimi hela nachimba, sio?
Sijamaanisha kwamba inachumwa au inachimbwa. Wewe si mpenzi wangu, kwa hiyo nimekuja hapa unipe nauli, niende huko napotakiwa kwenda.
Yaani hakuna cha mawasiliano, hakuna taarifa yoyote, yani wewe from nowhere tu umekuja kwangu, sio?
Si mimi napajua tena mpaka nipige simu.
Hela sina.
Basi sawa, mimi nitasubiri.
Wewe tulia kwanza, unaisubiria vipi? Nimeshakwambia hela sina, unasubiria hapa kwa hiyo hela naitoa wapi? Nimeshakwambia hela sina.
Sasa sinasubiri mpaka huo muda utakavyo nanilia, utakavyopata hiyo hela ili niondoke.
Nimekwambia hela sina, muda utakaosubiri nitakukupa muda gani nitakupa hiyo hela?
Sasa mimi ndio siondoki, nakaa hapa hapa mpaka muda utakapotoka wewe ndani kwenda kwenye shughuli zako, utanikuta hapa nje.
Kaa. Wewe vipi wewe?
Mimi ndio siondoki, nakaa hapa hapa. Afu nione vitu vyake vyote atamalizia ndani. Nikikaa mpaka saa 12 hajatoka hapo ndo nitajiridhisha nitaenda nyumbani. Amjui Kidala vizuri. Namsubiria hapa hapa nje.
Yaani wewe bado upo hapa? Hem, tulia kwa mimi nakuomba uondoke. Nitakupiga mabao ujue wewe.
Si unataka niondoke? Sawa. Naondoka. Ila nahisi utakuwa umemsahau Kidala ni nani. Mguu wangu huu naenda huko ninakoenda. Ila iweke akilini, nitarudi. Na kabla ya kurudi mwenye utanitafuta ng'ombe wa kijiji.
Kidala hamna mpya. Una mpya bwana. Wewe kama unaenda nenda. Wewe vipi bwana wewe? Ya kunitilia usiku tu hapa.
Wewe naye vipi huko? Yaani baadaye muandalie mamako huko chai, kazi kuingia ingia chumbani tu.
Sawa, hiyo sio shida. Nadhani ndani ya dakika 3 tu chai itakuwa tayari. Lakini na wewe ungefanya hima ili atakapomaliza kunywa chai mpeleke hospitali.
Unasemaje wewe?